Kaburi la Wapendanao. Simulizi hii leo tunaingia katika sehemu ya 5 ikiwa ni season ya kwanza. Simulizi hii inapatikana yote kupitia hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini utaipata kwa haraka sana kwa sababu tayari imekwisha malizika season ya kwanza kwenye application ya SMX app. Kwa hiyo pakua sasa application ya SMX app uweze kufaidi uondo wa simulizi hii. Kama utakumbuka vizuri msikilizaji, katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo yule bidada wa kizungu Michelle kutoka kule Marekani alipokuwa Happy pia aliweza kutengeneza urafiki naye mzuri kabisa. Lakini Michelle lengo lake kubwa ni kumuunganishia kaka yake Mickey aweze kumpata yule bidada mrembo Happy. Sasa je, kwa maswahibu yaliyomkumba Happy Tanzania na jinsi ahadi zake alizowekeana na kijana Patrick, kweli Happy ataweza kuwa na yule mzungu Mickey? Hatujui. Basi tuungane pamoja katika sehemu hii ya 5 tuweze kujua kiundani zaidi nini kilichoweza kuendelea. Karibu sana. Urafiki kati ya Happy na bidada Michelle uliendelea kuimarika siku hadi siku. Michelle alijitahidi kadri alivyoweza kuwa karibu na Happy. Kila mwisho wa wiki walitoka na kwenda sehemu mbalimbali za starehe, lengo likiwa ni kumchangamsha Happy. Pamoja na mambo yote hayo ambayo Michelle alijitahidi kuyafanya ili kumfanya Happy awe na furaha, lakini haikuweza kumsaulisha kuhusu Patrick hata nukta moja. Alijitahidi kila awezavyo ili asiweze kumsahau kijana huyu mwenye upendo wa ajabu kwake. Ilitokea siku moja chuo kikafungwa kwa muda wa wiki mbili. Michelle alimwomba Happy wazitumie wiki hizo mbili kwa kuitembelea familia huko California. Happy alikubaliana na mwaliko huo, na kesho yake walipanda ndege na kuelekea California. Walipewa mapokezi mazuri na familia kina Michelle. Ilikuwa ni furaha iliyoje kwao kumpata mgeni aliyetokea Tanzania. Ilikuwa ni furaha sana. Siku mbili tu baada ya kuwasili kwao hapo nyumbani, Mickey naye aliwasili kutokea jiji la New York anakofanyia kazi. Tayari alikwisha taarifiwa na mdogo wake Michelle ya kwamba tayari Happy alikuwepo hapo nyumbani kwao. Mickey aliwasili mida ya mchana na kuwakuta familia nzima ikiwa imejipumzisha. Mickey akasalimiana na wote kisha akaelekea chumbani kwake. Kijasho kilikuwa kinamtiririka hasa baada ya kulishuhudia kwa mara ya kwanza tabasamu pana la Happy. Alikaa kitandani na kujaribu kuwaza ni jinsi gani atakavyoweza kujiweka karibu na binti huyu mwenye urembo usioelezeka. Alishindwa kupata jibu. Mickey aliamua kwenda kuoga. Kisha alielekea bustanini ambapo Michelle na Happy walikuwa wamepumzika kwa muda huo. Mara tu baada ya Mickey kuwasili hapo bustanini, Michelle aliinuka na kwenda ndani kuongeza vinywaji. Aliwaacha Mickey pamoja na Happy, lakini Mickey moyo wake ulikuwa ukimdunda sana. Ilihitaji ujasiri wa aina yake kuanzisha maongezi na binti huyu mwenye uzuri wa kimalaika. Baada ya kimya cha sekunde kadhaa toka amefika pale, Mickey alijikaza kiume na kuanzisha mazungumzo. Happy, unanikumbuka mimi? Happy alinyamaza kidogo kana kwamba anajaribu kukumbuka kitu, kisha akamjibu, hapana. Oh, nilikuja siku moja kule chuoni kwenu nikakukuta wewe umeinamia kompyuta yako. Ah, nimekukumbuka, kumbe ni wewe. Samahani, siku ile sikuwa katika hali nzuri, ndio maana sikukujibu vizuri. Oh, Hata mimi nilijua ya kwamba hauko katika hali nzuri kwa sababu siku unajua hazifanani. Miki alitamka maneno hayo huku akitabasamu baada ya kumwona Happy pia akitabasamu. Vipi, unaionaje hali ya Marekani? Ni nzuri. Marekani kuzuri. Kila kitu ni kizuri, but I miss home. Tanzania? Yes. Nani kakuambia kwamba mimi natokea Tanzania? Oh, Michelle. Unajua hata mimi naipenda sana Tanzania. Nasikia ni nchi ya amani na watu wake ni wakarimu mno. Mimi penda sana Tanzania. Okay. Nafurahi kusikia hivyo. Umekwisha waitembelea nchi yoyote Afrika? Oh, hapana, mimi bado sijatembelea nchi yoyote kule Afrika. Ila mimi mpango wangu kufanya ziara kule Afrika na nchi ya kwanza mimi kufika Afrika nataka iwe Tanzania. Nini kinakuvutia mpaka uifanye Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuitembelea Afrika? Just to see pretty woman. Mimi nina hakika Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana za kiasili, lakini hata hivyo kuna wasichana warembo mno Tanzania. Alisema Miki na wote waliendelea kucheka. Ilikuwa ni wiki nzuri sana kwa Happy. Alifurahi sana kukutana na familia yenye watu wakarimu kama hii ya akina Michelle. Kwa kiasi fulani, ziara hii ya California ilisaidia kumwondolea msongo wa mawazo uliokuwa ukimkabili Happy. Miki pamoja na Michelle walijitahidi kwa kila walivyoweza kuhakikisha kuwa Happy anakuwa na furaha kwa muda wote atakaokuwa hapo kwao. Jumapili, Miki alimwomba Happy watoke kwa ajili ya matembezi. Michelle alikuwa hajisikii kutoka siku hiyo. Jioni ya siku hiyo, wote wawili wakiwa wamependeza vilivyo, walipanda gari na kutoka. Safari iliishia katika klabu moja kubwa na maarufu. Ilikuwa ni sehemu tulivu na yenye mandhari ya kuvutia mno. Waliagiza vinywaji na kuanza kunywa taratibu, huku wakiendelea na maongezi ya hapa na pale. Kisha Miki alibadili maongezi na kusema, Happy, leo mimi siku yangu ya furaha kubwa kuwa karibu na wewe katika mahali tulivu kama hapa, na leo ni siku muhimu vile vile kuwa nimedhamiria kutua mzigo mzito mimi unaonikabili kwa muda mrefu sana. Happy alishtuka kidogo kwa kauli ile ya Miki, lakini alimwacha Miki aendelee kuzungumza. Happy, unajua mimi nina furaha moyoni mwangu kukutamkia kwamba wewe ni mwanamke wa pekee sana ambaye unaweza kuuteka moyo wangu kwa kiasi ambacho siwezi elezea. Kwa ufupi Happy, mimi penda sana wewe, na tafadhali omba uridhie ombi langu mimi na wewe tuwe wapenzi. Mimi naomba unielewe Happy kuwa penzi langu kwako ni la dhati lenye lengo la kuja kuishi nawe kama mume mke, mimi wewe tunapomaliza masomo yetu. Yani wewe utakapomaliza masomo yako, mimi niwe mume wako. Happy aliweka glasi chini. Alimwangalia Miki kana kwamba ni mara yake ya kwanza anamuona. Miki naye alimwangalia Happy kwa makini. Happy alitabasamu. Tabasamu ambalo kwa kiasi kikubwa lilimchanganya sana Miki. Miki, you are so handsome, Happy alisema huku akiinua glasi yake ya kinywaji, akanywa funda moja.
Oh, thank you Happy, thank you, Miki alisema huku akitabasamu na kuirekebisha tai yake aliyokuwa ameivaa. Happy aliendelea. Miki, wewe ni kijana ambaye kila mwanamke angependa awe na wewe. Una kila sifa ya kijana aliye bora, mcheshi, mchangamfu na unavutia. Nashukuru kwa kuwa muwazi na hisia zako kwangu. Ila samahani kakangu, mimi tayari nina mtu ambaye sijui hata nikuelezeaje ili uweze kunielewa kwa jinsi ninavyompenda kijana huyu. Kijana huyo ndiye aliyeushika moyo wangu, ameshika maisha yangu. Yeye ni kila kitu kwangu. Nampenda Patrick kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Kama nisingekuwa na Patrick, nisingekukataa Miki. Happy alisema kwa kujiamini. Miki aliinama chini kwa sekunde kadhaa akiwa anawaza. Tayari alikwisha uona ugumu uliopo mbele yake katika kumshawishi Happy akubali ombi lake la kuwa naye katika mahusiano. Happy, unajua mimi naheshimu sana mawazo yako na ninauheshimu sana uhusiano wa mtu. Si lengo langu kuvuruga uhusiano wako. Kwa kuwa tayari una mpenzi anayekupenda na wewe unampenda, basi mimi naomba kitu kimoja tu kutoka kwako. Kitu gani Miki? Mimi taka tuwe marafiki wa kawaida. Kwa hilo hakuna shida. Miki, nashukuru sana kwa kunielewa. Nitakuombea ili uweze kumpata msichana kama mimi ambaye nina imani utampenda zaidi yangu. Sawa, mimi furahi sana kusikia hivyo Happy, Miki alisema katika hali ya unyonge. Maisha yaliendelea vizuri na baada ya wiki mbili kumalizika, Michelle na Happy walirudi chuoni. Miki alirejea kazini kwake New York. Patrick aliendelea na maisha yake gerezani kama kawaida. Siku moja, Patrick akaitwa na mkuu wa gereza kuambiwa ajiandae kwa safari. Alikuwa akihamishwa gereza. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo ilimvunja moyo sana kiasi cha kumfanya dondoshe machozi. Ni wafungwa watatu tu ndio waliokuwa wakihamishwa gereza. Haikuweza kufahamika mara moja sababu ya kuhamishwa kwao. Wakati wakijiandaa kuondoka, hakukuwa na mfungwa mwingine wa karibu ambaye angeweza kumwachia ujumbe wowote ule. Hakujua anahamishwa gereza gani. Alizoea kila wiki kupokea barua za Happy. Hakujua angewezaje kumfahamisha juu ya uhamisho ule wa ghafla. Safari ilianza bila kuchelewa. Ilikuwa ni safari ndefu na yenye kuchosha. Gari walilopanda lilikuwa na madirisha madogo juu kwa ajili ya kuingiza hewa, hivyo kutokutambua ni wapi walikokuwa wakielekea. Ukiwa umepitiwa na usingizi, walishtuliwa na sauti ya kufunguliwa kwa mlango. Walifunguliwa pingu walizokuwa wamefungwa mikononi na kuamriwa kushuka. Walikuwa wamechoka kupita kiasi. Ilikuwa ni safari ndefu na njaa ilikuwa ikiwauma kupita maelezo. Tangu wapewe chakula mchana ambacho kilikuwa ni chipsi kavu, maji ya kunywa, hawakula tena chochote, maskini ya Mungu. Tayari giza lilikwisha tanda angani. Hawakujua ilikuwa ni saa ngapi mida hiyo. Hali ya mahala hapo ilikuwa ni ya ukiubaridi kikali sana. Wote walikuwa wakitetemeka. Walisimamishwa hapo kwa takribani dakika 20. Kisha askari mmoja akatoka ndani, akawaangalia na kuamuru wapelekwe ndani wakapumzike.
Waliongozwa na askari wawili wenye silaha hadi ndani ya gereza. Kila mmoja akaonyeshwa chumba chake cha kulala. Hii ilikuwa ni gereza jipya kabisa na la kisasa lililokuwa limejengwa mjini Songea kwa msaada wa watu wa Marekani. Lilikuwa ni gereza la kwanza la mfano nchini Tanzania kuwa na ubora wa hali ya juu Afrika Mashariki na Kati. Patrick alishukuru Mungu kwa kuletwa hapo. Kutokana na uchovu wa safari aliyokuwa nao, Patrick alijitupa kitandani na kulala. Majira ya saa 12 asubuhi, king'ora kililia. Patrick mwili wote ulikuwa ukimuuma kwa uchovu na alihisi njaa kali sana. Hey, amka ndugu. Alishtuliwa na sauti ya mtu aliyekuwa akimtikisa. Alifumbua macho na kukutana na macho ya kijana mdogo mwenye sura ya upole. Ese vipi usikii king'ora hicho? Aliendelea kusema yule kijana. Kiuvivu Patrick akainuka na kukaa kitandani. Baada ya kama dakika 3 hivi akaja askari, akafungua geti la chumba chao na kumrushia Patrick nguo mpya kabisa za kifungwa. Hakusema kitu, alizikunjua na kuzivaa. Kwa hiyo nini kinaendelea sasa hivi? Utaratibu hapa ukoje? Patrick alimuuliza yule kijana waliokuwa wakilala wote chumba kimoja. Huu ni muda wa kujiandaa, kunawa au kwenda kuoga kama unataka. Kitapigwa king'ora kingine, tutaenda kupata mlo wa asubuhi. Alafu baada ya hapo tutapangiwa kazi. Patrick alionyeshwa sehemu ya mabafu akaingia kuoga. King'ora kingine kweli bwana kikalia, na wote walikusanyika katika bwalo la chakula kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Walikuwa wafungwa wachache sana, kama 40 hivi. Baadaye kazi zikapangwa na Patrick na wenzake wakapangiwa sehemu ya kufyeka. Miongoni mwao alikuwemo yule kijana anayelala chumba kimoja na Patrick. Walifanya usafi huku wakisimuliana mambo mengi na kupeana moyo. Taratibu walianza kuzoeana na kuanza kujenga urafiki. Usiku wa siku hiyo, Patrick na yule kijana ambaye alikuja kufahamika kama Andrew walitumia katika kusimuliana mikasa mbalimbali ya maisha yao. Andrew alimsimulia Patrick kisa cha yeye kuwepo pale gerezani. Kifungo chake kilikuwa cha miaka 3 na kilitokana na kusababisha ajali wakati akiendesha gari akiwa amelewa. Patrick naye alimsimulia hadithi yake mpaka namaliza. Andrew alishindwa kujizuia, alitokwa na machozi Andrew. Aise, pole sana Patrick. Hayo yote ni majaribu katika maisha ujue. Ni wazi Patrick una upendo wa dhati wa pekee sana kwa huyo Happy, eh? Usikate tamaa jamaa, Mungu atakusaidia, utamaliza kifungo chako. Asante sana Andrew kwa kulitambua hilo na kunipa moyo. Lakini kitu ambacho bado kinaniumiza sana kichwa ni jinsi nitakavyoweza tena kuwasiliana na Happy. Unajua katika lile gereza nililotoka, mkuu wa lile gereza alikuwa amejitolea kunisaidia kwa kutuma barua zangu kwenda kwa Happy na kupokea za Happy kuniletea mimi. Ningeweza kuwatumia wazazi wangu, lakini bado hawajui kama nimehamishwa gereza, alisema Patrick kwa masikitiko sana. Siku moja Patrick alipangiwa kwenda kufanya usafi katika nyumba ya mkuu wa gereza. Huko alipangiwa kwenda kufyeka na kurekebisha viunga vya maua. Katika dirisha lililoelekea upande wa mbele ya nyumba, dada moja mrembo alikuwa ameweka mkono shavuni kwa takriban kama dakika 15 akimwangalia Patrick bila yeye mwenyewe Patrick kujua ya kwamba alikuwa akiangaliwa. Binti yule alistaajabu kumwona kijana kama yule ambaye kwa mbali tu alionekana ni kijana mpole, mtaratibu na mwenye kuvutia, akiwa gerezani Alistaajabu yule binti. Ama kweli jela haina mwenyewe. Inawezekaje kijana handsome kama huyu akawa mfungwa? Alifanya nini huyu kijana? Hebu mwangalie vizuri. Alafu anaonekana na mawazo mengi. Namuonea huruma jamani. Aliwaza mwanadada yule. Haraka haraka dada yule alienda jikoni na kutengeneza chai. Aliweka katika sinia, akabeba na kuelekea mahali alipokuwa akifanya kazi Patrick. Kaka, habari za kazi? Patrick alishtushwa na sauti tamu laini ya mwanadada. Patrick aligeuka na ghafla akajikuta akiangusha fyekeo. Macho yake yalikutana na binti ambaye uzuri wake asili kabisa ulikuwa unasisimua mno. Patrick hakuamini kama angeweza kukutana na binti mrembo vile maeneo yale. Hakuamini Patrick. Pole na kazi, alisema binti yule baada ya kuona Patrick akimwangalia tu bila kusema kitu. Nzuri dadangu. Kaka, unaweza kupumzika walau upate kikombe cha chai, kwani toka asubuhi na kuona unachapa kazi bila hata kupumzika, alisema yule dada huku akimkaribisha Patrick na kuweka lile sinia chini. Nashukuru sana dadangu, lakini naogopa mkuu akinikuta hapa patakuwa patoshi. Usihofu kakangu, mjombangu hayupo, amekwenda Dar es Salaam leo asubuhi, na hata mkewe naye hayupo, atarudi kesho, alijibu yule dada. Patrick alimkazia macho yule dada baada ya kusikia kauli ile. Ina maana binti huyu mjomba wake ni mkuu wa gereza? Du, mtoto ameumbika vilivyo. Ananikumbusha mpenzi wangu Happy. Patrick hakujivunga tena. Alienda katika bomba, alinawa mikono. Karibu, yule dada alimkaribisha Patrick. Asante sana, lakini mbona kikombe cha wenyewe ni kimoja? Usijali kakaangu, hii ni kwa ajili yako. Patrick alikunywa chai ile nzuri. Kwa muda mrefu hakuwahi kuipata chai nzito kama ile. Akamaliza kikombe cha kwanza, aliongeza tena kikombe cha pili, mshikaji akapiga tena kikombe cha tatu na ambiwa. Kimoyomoyo Patrick alimshukuru sana yule dada mrembo kwa chai ile, kwani alihisi njaa kali sana asubuhi hiyo. Wakati Patrick anakunywa chai ile, yule dada aliingia ndani na kwenda kukaa katika lile dirisha, akiendelea kumwangalia Patrick. Anateseka huyu kaka, namuonea huruma kweli. Alafu mpole. Sijui alifanya kosa gani jamani huyu kaka, manake haonekani ni mhalifu, aliwaza yule dada ambaye bado hatujamjua jina lake. Patrick alimaliza kunywa chai, alikusanya vyombo na kwenda kugonga mlango. Yule dada alifungua mlango kisha akavipokea. Asante sana dadangu, Mungu akubariki, alisema Patrick, kisha akaendelea na kazi yake ya usafi. Kila dakika taswira yule dada mpole mwenye roho ya huruma ilikuwa ikimjia na kumfanya Patrick atabasamu. Kumbe duniani bado kuna watu wenye upendo, aliwaza Patrick taratibu, huku akiendelea na kazi yake ya kurekebisha bustani ya maua. Imezoeleka katika jamii yetu kila mfungwa ni mtu katili.
Kila mfungwa ni mnyang'anyi, hali ambayo hufanya wafungwa kutokuthaminiwa, kutokuhurumiwa na hata kutokusaidiwa. Lakini wako bado watu wachache wenye huruma na upendo kwa wafungwa kama huyu dada alivyofanya leo. Aliwaza Patrick. Wakati akiendelea na usafi, dada yule akatoka tena ni kisinia kilichokuwa na glasi mbili za juisi. Kaka, karibu upumzike upate na juisi. Patrick aliingiwa na wasiwasi iwapo mkuu wake wangekuja na kumkuta amekaa alafu anakunywa na juisi juu, pumbavu, angedundwa mpaka akome. Asante sana dadangu, ila mimi naogopa iwapo hawa wakuu wetu watakuja na kunikuta nimekaa na kunywa hiyo juisi, itakuwa ni habari nyingine dadangu. Asante sana. Patrick alisema huku akiwa na wasiwasi, lakini moyoni alitamani sana ile juisi. Huku akitabasamu, dada yule akamwambia, usihofu kakaangu, nimekuambia kwamba mjombangu hayupo na hata mke wake hayupo, kaenda Iringa. Hapa nipo mimi tu. Kaa upumzike kakangu. Unajua upatapo nafasi ya kufanya usafi katika nyumba hizi za wakuu ni nafasi yako kupumzika. Kazi zenu ni ngumu sana. Ni kweli usemayo dadangu, lakini inategemea na mahali penyewe. Unajua kwa sisi wafungwa jamii inatuchukulia kama wote ni wanyang'anyi, kumbe sio. Nimekuwa nikifanya usafi katika baadhi ya nyumba za maafisa wakubwa na wadogo, lakini hakuna hata siku moja niliwahi kupewa hata glasi ya maji. Lakini kumbe kuna watu wana roho za utofauti sana, na mmoja wao ni wewe. Ni mkarimu sana dadangu. Asante. Taratibu Patrick alijikuta akikaa chini kwenye bustani huku akikamata glasi ile ya juisi. Juisi kama hii alizoea kuipata wakati Happy hajaondoka. Siku hii ya leo inamkumbusha mbali sana kijana Patrick. Alishindwa kuyazuia machozi kudondoka mara alipomkumbuka Happy. Machozi yalimtoka Patrick. Vipi kakangu, mbona unalia? Juisi hii imenikumbusha mbali sana. Basi usilie. Usilie kakangu, Mungu yupo na atakusaidia uweze kumaliza kifungo chako. Lakini dadangu, inaonyesha wewe si mwenyeji kabisa wa maeneo haya. Kwa nini unasema hivyo? Inaonyesha tu muonekano wako haufanani kabisa na mazingira haya. Una uwezo mkubwa sana wa kuweza kumsoma mtu na kumwelewa kwa haraka, eh? Ni kweli mimi sio mwenyeji wa hapa. Mimi naishi Dar es Salaam. Mzee Joel, mkuu wenu yani wa magereza, ni mjomba wangu, na nimekuja mara moja kumletea mizigo yake iliyotumwa na dada kutoka huko Ulaya. Ingawa sitakuwa na muda mrefu hapa, lakini nimetokea kupapenda sana. Pana hewa nzuri, ni mazingira tulivu, alisema yule dada. Alitulia kidogo, akanywa mafunda mawili ya juisi, kisha akasema, mimi kwa jina naitwa Veronica. Veronica Rugi. Sijui kakangu unaitwa nani? Patrick alinyamaza na kutafakari iwapo amweleze jina lake au vipi. Mwishowe akaamua kumtajia jina lake. Mimi naitwa Patrick. Nafurahi sana kukufahamu Patrick. Unajua toka nimekuona asubuhi unafanya usafi, moyo wangu haukutulia kabisa. Nilikuwa na hamu sana ya kutaka kukufahamu. We ni mpole sana, haufanani na wafungwa wengine. Patrick alicheka baada ya kauli ile ya Veronica. Kweli kabisa, usicheke. Haufanani na wafungwa tuliozoea kuwaona. Mtu yeyote akikuona kwa mara ya kwanza atahisi ya kwamba uliingizwa gerezani kimakosa. Sura yako haionyeshi ya kwamba wewe unaweza ukafanya kosa katika jamii ambayo sijui ipelekee tu ufungwe gerezani? Inaonyesha ni mpole sana. Patrick alicheka tena na safari hii kicheko kikawa kikubwa zaidi. Vero alitabasamu. Patrick, inaonyesha unafurahi sana eh? Patrick, nitafurahi sana kama tutaungana nami kwa chakula cha mchana siku ya leo. Niko mwenyewe hapa nyumbani. Na kama ujuavyo chakula cha peke yako kantu kinakuwa sio kitamu. Hamna shida Veronica, Patrick alijibu. Alikwisha anza kumzoea binti yule mrembo Veronica. Veronica alimkaribisha Patrick ndani sebuleni na kumwashia TV, kisha yeye akaelekea jikoni kuandaa chakula. Patrick alijisikia faraja kubwa kwa kukalia tena sofa nzuri kama zile baada ya muda mrefu. Veronica ni binti mzuri. Veronica ni binti mrembo mwenye kila sifa inayohitajika kwa binti mrembo. Ni mwelewa na ana huruma sana. Nafurahi kukutana na binti huyu, japo kwa muda mfupi, lakini nina imani vile vile anaweza kunisaidia kurejesha mawasiliano yangu kati yangu mimi na Happy. Aliwaza Patrick, mara akashtuliwa kutoka katika mawazo na sauti ya Vero. Hello Patrick, mbona unaonekana mnyonge hivyo? Usihofu kitu, unaonekana umezama kwenye dimbwi la mawazo eh? Just relax, hakuna mtu atakayekuja kukusumbua. Pumzika mpaka muda wa kurudi utakapofika ndio utaondoka. Asante Veronica, nashukuru sana dadangu. Waliongea mambo mengi sana Patrick pamoja na Veronica na kujikuta wakifahamiana na kuzoeana zaidi. Patrick alimsimulia Veronica hadithi nzima ya maisha yake iliyomfanya Veronica atokwe na machozi. Hatimaye muda ukafika kwa wafungwa kurejea gerezani. Waliagana Patrick na Vero. Veronica aliahidi kufanya kila njia ili waonane kabla hajaondoka kurudi Dar es Salaam. Naam. Ulikuwa ni usiku mgumu sana kwa binti Veronica. Hakujua ni kwa nini Patrick alikuwa ameingia moyoni mwake kwa kasi ajabu namna ile. Sielewi ni kwa nini Patrick amenigusa ghafla namna hii. Ni kijana mpole, mtaratibu na mwenye kuvutia hata akiwa katika mavazi ya kifungwa. Namwonea huruma sana. Ameugusa sana moyo wangu. Nitajitahidi niweze kumsaidia katika kipindi chote atakachokuwepo gerezani. Toka nimezaliwa sijawahi kuguswa na kijana yoyote katika moyo wangu kama alivyonigusa leo Patrick na hadithi ya maisha yake. Ni mapenzi mazito alionayo kwa Happy ndiyo yaliyopelekea mpaka kijana wa watu anasota gerezani. Namwonea wivu huyo Happy kwa kumpata kijana mwenye upendo wa dhati kama Patrick. Natamani angekuwa ni mpenzi wangu. Ningejitahidi kwa kadri ninavyoweza kuweza kumfanya awe mwenye furaha daima. Ndoto zangu ni kuwa na mwanaume kama Patrick. Ana karibu kila kitu ninachokihitaji kwa mwanaume wa ndoto zangu. Lakini mbona naanza tena kuwaza mambo ya ajabu ajabu? Ni kwa nini siwezi kupitisha hata dakika moja sijamuwaza Patrick? Na hii tayari ameanza kuniingia moyoni mwangu taratibu. Ah, my gosh, help me. Ingekuwa ni mimi ndiye niliyepelekea Patrick akafungwa gerezani, nisingekubali kabisa kwenda Ulaya na kumwacha akiteseka gerezani peke yake. Happy ni mpumbavu.
Nitafanya kila nitakaloliweza kuifanya sura ya Patrick ile anatabasamu tena. Nitahakikisha anakuwa msafi, anakula vizuri na kupata raha zote. Mkuu wa gereza ni mjomba wangu. Nitamweleza ukweli ili aweze kunisaidia. Nitamwomba kila siku Patrick awe akipangiwa kufanya kazi kwa mkuu wa gereza ili aweze kupata nafasi ya kula vizuri na kupumzika. Aliwaza binti Veronica. Alikuwa anamuonea huruma sana Patrick. Aliendelea kujigeuza geuza Veronica pale kitandani akijaribu kuutafuta usingizi. Wakati Veronica akiwa katika wakati mgumu kwa mawazo usiku huo, hali haikuwa nzuri sana kwa upande wa Patrick. Mchana wa siku hiyo ulimkumbusha mbali sana kijana Patrick. Ulimkumbusha kipindi alichokuwa katika mapenzi mazito na Happy. Alizikumbuka nyakati zile za furaha alizokuwa nazo. Alihisi kuhitaji furaha ile tena. Ghafla ilikuja picha Veronica akiwa na sinia lenye chupa ya chai. Patrick akakumbuka toka wakati akinywa chai ile na jinsi alivyokula chakula kitamu siku hiyo. Haya ni majaribu makubwa sana, aliwaza Patrick. Bado nampenda sana Happy, lakini mbona Veronica naye anakuja kwa kasi sana katika mawazo yangu? Hapana, labda ni kwa ajili ya ule ukarimu wake. Tangu nimefungwa sijawahi kukutana na binadamu ambaye si mtu wangu wa karibu alafu awe na roho ya huruma na upendo kama Veronica. Veronica hatofautiani sana na Happy. Nahisi hii ni sababu inayonifanya niwe nikimwaza sana Veronica, kwa sababu kila nikimkumbuka Veronica ananifanya namkumbuka Happy. Naam, yalikuwa ni mawazo ya kijana Patrick. Urafiki kati ya Patrick na Veronica ulikuwa kwa kasi kubwa sana. Vero kwa kupitia mjomba wake ambaye ndiye aliyekuwa mkuu wa gereza alihakikisha kwamba Patrick anapangiwa kufanya kazi mbalimbali nyumbani kwa mkuu wa gereza. Bila uoga, Veronica akamweleza ukweli mjomba wake Joel Armando, mkuu wa gereza hilo, kuhusu urafiki wake na Patrick. Alimweleza kila kitu kuhusiana na hisia zake kwa kijana huyu. Mjomba wake alimuelewa Vero na akaahidi kumsaidia Vero, lakini ili kujiridhisha na maelezo ya Veronica, akaanza kufanya uchunguzi juu ya kijana huyu ambaye jarada lake linaonyesha kweli alihukumiwa kifungo kutokana na kesi ya kuua bila kukusudia. Hakuridhika sana na maelezo yake. Hakutaka Veronica awe na mahusiano na kijana mwenye rekodi ya uhalifu. Siku moja, kamanda huyu mkuu alimuita Patrick ofisini kwake na kuanza kumhoji baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja na kutaka kufahamu historia kamili ya Patrick. Hadithi ya Patrick ilimkuna sana yule mkuu Joel na kumfanya aridhike na kuona kuna umuhimu wa kumsaidia Patrick katika maisha yake pale gerezani. Kamanda mkuu Joel akajikuta akimpenda sana Patrick, hasa kutokana na tabia yake nzuri ya kujituma. Familia nzima ya Joel Armando, mkuu wa gereza huyu, familia yake ilitokea kumpenda sana Patrick, na kadiri siku zilivyozidi kwenda, taratibu walianza kumhesabu kama mmoja wa wanafamilia. Kila siku Patrick sasa alikuwa anapangiwa kufanya kazi nyumbani kwa mkuu wa gereza na kusaidia kazi mbalimbali mpaka muda wa kurudi gerezani ulipokuwa unawadia. Hakuhitaji tena kusimamiwa. Alikuwa ni mfungwa ambaye alitokea kuaminiwa mno, sio tu na wakuu, bali hata wafungwa wenzake na askari magereza wote walitokea kumwamini sana Patrick. Urafiki na ukaribu baina ya Patrick na Veronica ukaongezeka maradufu. Veronica alifurahi mno kwa ukaribu ule kiasi ya kwamba hakuwa na hamu hata ya kurudi nyumbani kwao Dar es Salaam. Mama yake Veronica alishangaa sana kwa binti yake Kuchukua muda mrefu namna ile kurudi nyumbani. Wakati walikubaliana, yalikuwa ni makubaliano akae wiki mbili tu kwa mjomba wake, lakini sasa yapata wiki ya tatu hajarejea. Mama yake aliamua kumpigia simu kaka yake Joel, ambaye ndiye mjomba wa Vero, na kumwomba amwambie Vero arudi haraka sana Dar es Salaam, kwani kuna shughuli nyingi zilikuwa zikimsubiri. Veronica alikuwa ndiye msimamizi mkuu wa miradi na shughuli zote za familia yao. Veronica alilia sana usiku huo kwa kuachana na Patrick, kijana ambaye tayari alikwisha mzoea kwa kiasi kikubwa na urafiki wao mzito ulikwisha anza kujengeka baina yao. Veronica alikuwa na matumaini makubwa ya kuwa urafiki ule ni lazima ungekuwa na manufaa kwake. Siku iliyofuata, Veronica alimweleza Patrick ya kwamba mama yake anamhitaji arudi Dar es Salaam mara moja. Taarifa hii ilikuwa ni ya mshtuko kwa Patrick. Ilikuwa ni mshtuko kwa Patrick pia kwa sababu tayari alikwisha mzoea sana Veronica. Usihofu Patrick, pamoja na kwamba ninaondoka, lakini nitajitahidi walau kila mwisho wa mwezi niwe nakuja hapa kukutazama. Niambie kitu kimoja Patrick. Kitu gani hicho Vero? Kwamba utanimisi. Nitakumisi sana, sio nitakumisi tu. Nitakumisi sana Vero. Veronica alitoa tabasamu pana sana baada ya kusikia kauli ile. Lakini usijali, kama nilivyokuambia, nitajitahidi kuja mara kwa mara kukuangalia. Isitoshe familia ya mjomba ipo nawe, hivyo hutojisikia mkiwa hata kidogo. Na hapa kuna simu, nitakuwa nakupigia kila siku, tutakuwa tunaongea. Nadhani hutonimisi sana. Veronica, usijali sana. Unajua toka siku ya kwanza tumeanza urafiki nilijua tu ipo siku utaondoka. Tayari nilikuwa nimekwisha jiweka tayari katika hilo. Usihofu chochote juu yangu. Mimi nimekwisha zoea kuumia. Sio siri Vero. Kuondoka kwako ni jeraha jingine kubwa katika moyo wangu. Umekuwa mtu wangu wa karibu sana na kunifanya nisahau mateso na machungu yote ya gerezani, japo kwa muda mfupi. Patrick, najua una uchungu sana kwa mimi kuondoka. Hata mimi naumia vile vile kwa kukuacha peke yako, hasa katika kipindi hiki ambacho ni wazi unahitaji sana mtu wa kukufariji na kukupa moyo. Lakini usijali, nitarudi. Nimekuelewa Veronica, ila naomba unisaidie kitu kimoja. Kitu gani hicho Patrick? Niambie, niko tayari kukusaidia. Kitu chochote kile niambie. Kama unavyofahamu kuhusu kinachoendelea baina yangu mimi na Happy. Nina imani Happy hajui kama nimehamishwa gereza, na anaendelea kunitumia barua kwa kutumia anwani ya gereza la awali. Wazazi wangu pamoja na mkuu wa gereza nilikotoka ndio waliokuwa na kazi ya kuniunganisha na Happy, lakini mpaka sasa hivi hawajaja kunitizama. Kwa hiyo sifahamu nini kinachoendelea. Ninachohitaji kutoka kwako ni msaada wako ili niweze tena kuwasiliana na Happy. Nitaandika barua na kumweleza Happy kila kitu, na nitaomba ukanisaidia kuiposti kwa haraka sana imfikie, alisema Patrick akionyesha uso wa furaha. Veronica akajibu, usihofu Patrick, nimekwisha kukueleza toka awali kwamba nipo kwa ajili yako. Hivyo usisite kunituma kwa jambo lolote lile, na nitakusaidia kwa uwezo wangu wote. Nashukuru sana Veronica. Siku hiyo Patrick aliandika barua ndefu na kumfahamisha Happy juu ya uhamisho wake na kuzidi kumsisitiza juu ya ahadi zao walizowekeana. Kazi kubwa bado ninayo, aliwaza Veronica usiku kabla ya siku ya kuondoka kwake. Ninampenda Patrick, lakini bado inaonyesha mapenzi yake yapo kwa Happy. Mapenzi yao ni ya dhati kabisa. Ni ndoto yangu ya siku nyingi sana kumpata kijana mwenye mapenzi ya kweli kama Patrick. Hata hivyo sitaki kukata tamaa. Happy yuko mbali na mimi niko karibu na Patrick. Nani alisema fimbo ya mbali inaua nyoka? Kwa kuwa ninampenda Patrick nitapambana. Kwa Kwanza ni lazima nivuruge mahusiano yake. Lazima nivuruge huu uhusiano wa Patrick na Happy. Baada ya hapo utazaliwa uhusiano mpya kati yangu mimi na Patrick. Yeah. Inatakiwa niharibu penzi lao, aliwaza Veronica kwa hasira sana. Akaifungua barua ile aliyopewa na Patrick, ile akaiposti kwenda kwa Happy. Alianza kuisoma. Alipomaliza akairudia tena na tena. Ilikuwa ni moja kati ya barua zenye msisimko hali ya juu sana. Hapana, siwezi kuituma hii barua. Maneno yaliyoandikwa humu yanaweza kumfanya mgonjwa aliye mahututi kupona ghafla. Ni maneno yenye mahaba mazito sana. Ninastahili kumpata huyu kijana. Lazima awe wangu, Vero alisema mwenyewe kwa hasira, huku akiichana chana ile barua aliyopewa na Patrick. Nitakuwa mjinga kama nitaituma hii barua iende kwa Happy na kuzidi kuimarisha penzi la Patrick na Happy wakati hata mimi ninamtaka Patrick. Natakiwa nivuruge kabisa mahusiano yao ili niweze kuipata nafasi ya kuwa na Patrick. Penzi lao ni zito na kutenganisha sio kazi rahisi. Lakini I will have to do something. Lazima nifanye kitu kitachowezekana niwatenganishe. I will do anything. I mean anything to separate them, alizidi kuwaza Veronica. Naam. Ni siku moja tu tangu Veronica aondoke. Patrick akatembelewa na wazazi wake. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa mno kuwaona tena wazazi wake. Aliruka kwa furaha, alitamani kama Vero angekuwepo ili wafahamu wazazi wake. Kitu kikubwa alichokitarajia na kukisubiri kwa hamu ni iwapo kulikuwa kuna barua yoyote kutoka kwa Happy. Aliamini wazazi wake watakuwa wamekuja na barua kwa sababu kimepita kipindi kirefu sana toka alipopokea barua ya Happy kabla hajahamishwa gereza. Patrick hakupoteza muda, akauliza iwapo amekuja na barua yoyote kutoka kwa Happy. Baba yake alimjibu kwa masikitiko sana. Patrick, ninasikitika tu kuna mambo mengi yametokea hapa katikati na hukuwa ukifahamu. Kwa ufupi tu ni kwamba nilipata uhamisho wa ghafla kwenda Dar es Salaam na ndiko tunakoishi kwa sasa. Toka tumehama hatujapata mawasiliano yoyote kutoka kwa Happy. Tulitaarifiwa na mkuu wa gereza ulipokuwa awali kwamba umehamishwa huku. Hivyo hatukupita tena katika gereza la Iringa. Kama atakuwa ametuma barua, basi zitakuwa zimetua katika mikono ya watu wengine. Nasikitika vile vile kwa kutomfahamisha juu ya kuhama kwetu, ili asiendelee kutumia anwani ile tulikuwa tukitumia awali, alisema baba yake Patrick. Patrick aliinama kwa sekunde kadhaa akitafakari. My God. Alijikuta akitamka kwa nguvu neno hilo. Kukosa mawasiliano na Happy kulimtesa sana Patrick. Patrick mwanangu, akasema mama yake baada ya kumwona mwanae amezama katika mawazo ya ghafla. Mwanangu, nadhani ni wakati sasa wa kusahau yote yaliyopita na kuanza maisha mapya. Na kuomba mwanangu Patrick, jitahidi kutoka moyoni mwako uweze kumsahau Happy. Na kuomba umsahau na uuvunjilie mbali urafiki kati yako na huyo Happy. Bila Happy usingepatwa na matatizo kama haya mwanangu. Happy kakusababishia matatizo mpaka umefungwa gerezani. Lakini yuko wapi leo? Yuko Ulaya anasoma. Wewe unasota wapi? Unasota gerezani. Umepoteza masomo mwanangu. Umepoteza mwelekeo mzima maisha yako kwa sababu ya mwanamke. Angalia mateso unayoyapata mwanangu. Mimi na babako hatulali, tunakuwaza wewe mwanetu. Kama ni kweli angekuwa anakupenda na kukuthamini, basi asingekubali kwenda huko Ulaya.
na kukuacha peke yako gerezani unateseka. Sisi wazazi wako tunasema hatutaki tena kuusikia urafiki kati yako wewe na huyo Happy wako. Yaliyotokea yametokea, tunashukuru na tunamwachia Mungu, lakini hatutaki tena kusikia wala kumuona huyo Happy wako, mtoto asiye na fadhila hata kidogo, alisema mama yake Patrick. Patrick alishtuka sana maneno yale. Alimtazama mama yake. Hapana mama, kamwe sitathubutu kufanya kitu kama hicho kwenye maisha yangu. Siwezi kumwacha Happy hata iweje. Nilipambana kwa ajili yake na kwa ajili ya kuulinda utu na heshima yake, na yote hii ni kwa sababu nampenda. Nikimwacha leo hii, hayo yote niliyoyafanya kwa ajili yake, upendo wangu kwake, yatakuwa ni bure wazazi wangu. Siwezi hata kwa sekunde moja kumsahau au kuachana na Happy. Siwezi. Patrick, sisi ni wazazi wako na ndio wenye tamko la mwisho. Kauli yetu hii, hatutaki kumsikia Happy masikioni mwetu. Narudia tena, hatutaki kabisa kumsikia binti huyo wala kusikia eti una mahusiano naye. Wewe na yeye, it's over, alisema baba yake Patrick kwa hasira, kisha katoka nje. Hili lilikuwa ni jaribu lingine kwa Patrick la kutenganishwa na mtu aliyempenda kupita maelezo. Alikuwa njia panda. Je, achague kuwa na Happy au afanye kama anavyotaka wazazi wake? Mama yake Patrick aliendelea kumbembeleza Patrick ili ausikie ushauri wao, ili amani iweze kudumu kwenye familia yao. Kwani ndugu wote walikuwa wamepitisha azimio hilo ya kwamba hawataki kuusikia urafiki wa Happy na Patrick. Patrick hakuwa na jibu la kutoa kuhusiana na amri ile wazazi wake ya kumtaka tengane na Happy. Wazazi wake wakaondoka na kumwacha Patrick akiwa katika mawazo mengi mno. Veronica alifika nyumbani kwao Dar es Salaam na kulakiwa na mama yake. Ilikuwa ni furaha sana kwa mama huyu kumwona tena mwanaye ampendaye. Wakiwa katika mlo wa jioni, mamake Vero alianzisha mazungumzo. Vero, hebu niambie mwanangu, kisa cha kukaa kwa mjomba wako karibia mwezi sasa, wakati makubaliano yetu yalikuwa wiki mbili tu. Unafahamu fika hapa niko peke yangu mwanangu, sina mtu mwingine wa kunisaidia katika biashara zangu. Msaidizi wangu ni wewe pekee. Mama, samani kwa kukaa siku zote hizo kwa mjomba na kukuacha peke yako. Sikuwa nimetarajia kufanya hivyo, ila ilitokea dharura ikanibidi nikae. Nashukuru hata ulivyonipigia simu, kwani bila hivyo mama, nadhani ningeendelea kukaa zaidi. Mwanangu, dharura gani hizo wewe mtoto? Hebu niambie. Mama, wewe ni mzazi wangu, lakini umekuwa ndiye mshauri wangu, na zaidi ya yote umekuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Ni kutokana na juhudi zako wewe za kunifundisha maadili mema, ndio maana leo hii nimekuwa ni binti mwenye mafanikio na kukuletea heshima kubwa. Katika mambo ambayo umekuwa ukinihusia kila siku ni kunionya kujikita katika mahusiano ya kimapenzi. Nimekuwa nikilifuatilia hilo, na ndio maana mpaka umri huu najivunia usichana wangu. Kweli mama, sijui mwanaume, yani simjui mwanaume yeyote mpaka leo hii. Lakini mama, mapenzi ni kitu ambacho hakikwepeki. Mapenzi yapo na kila mtu hufanya kwa wakati wake, kama ilivyonikuta mimi. Alisita kidogo baada ya kumwona mamake akimtazama kwa macho yenye udadisi. Mama, Mimi nikiwa kule kwa mjomba Songea, nilifanikiwa kukutana na mwanaume ambaye ninaamini ndiye mwanaume wa ndoto zangu. Alitulia Vero na kuyaacha yale aliyoyasema yazame kabisa kwa mama yake. Kisha akamsimulia kisa kizima, jinsi alivyokutana na Patrick na hadithi nzima ya maisha ya Patrick. Mambo yalikuwa tofauti na jinsi Vero alivyowaza. Yeye alitegemea labda mama yake angemgombeza na kumkanya juu ya jambo lile, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa. Vero mwanangu, nimefurahi sana kwa kuwa umekuwa muwazi na hisia zako. Ni wazi mapenzi hayakwepeki, yapo na kila mtu anapenda. Mimi nafurahi kusikia kwamba kijana huyo unampenda kwa dhati. Anaonekana ni kijana mtaratibu sana na mwenye mapenzi ya kweli. Mimi nakuunga mkono, niko tayari kukusaidia kwa lolote lile mwanangu, ili uweze kufanikiwa kumpata kijana huyo unayemtaka. Kwani lengo langu ni wewe uishi maisha ya furaha na sio ya karaha mwanangu. Waliongea mambo mengi sana kisha wakagana na kila mmoja akaenda zake kulala. Hakuweza kupata usingizi usiku huo. Alikuwa na furaha kubwa sana baada ya mama yake kukubali kubariki harakati zake za kumpata Patrick. Sasa kinachofuata ni kuharibu kabisa kila kitu baina ya Happy na Patrick, akasema kimoyomoyo Veronica, alafu akachukua kalamu na karatasi. Alikaa mezani na kuanza kuandika barua ambayo alipanga aitume kwa Happy. Kwako dada Happy, ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na masomo huko uliko. Naomba kabla yote nijitambulishe kwamba mimi ni jirani kwa akina Patrick hapa Sumbawanga. Tumeishi vizuri na familia yao na baadaye nikahamia mkoani Mbeya. Kwa jina naitwa Grace. Nilisikia matatizo yaliyomkumba Patrick, nikasikitika sana. Si lengo langu kusema haya yote, lakini dhumuni kuu la barua hii ni kukufahamisha kwamba Patrick kipenzi chako amefariki dunia kwa ugonjwa wa kuhara akiwa gerezani. Kaka yake ndiye aliyenipa anwani yako kunitaka niwasiliane nawe na kukufahamisha juu ya kifo cha Patrick. Anadai ya kwamba hawezi kukufahamisha kwa sababu familia yao haitaki kukusikia kabisa wala kukuona, baada ya wewe kumsababishia mtoto wao matatizo na umemwacha akiteseka gerezani. Alafu wewe unaendelea kupata maisha mazuri na kuendelea na masomo yako huko Marekani. Pole sana dada Happy. Haya ndiyo mambo ya dunia. Ulimpenda sana Patrick, lakini Mungu amempenda zaidi. Jipe moyo na utampata kijana mwingine kama Patrick. Kuhusu Patrick, sahau kabisa kuanzia leo. Ni mimi Grace. Veronica aliipitia tena na tena barua ile aliyokuwa ameiandika. Alihakikisha iko safi. Siku iliyofuata akadamka na kwenda kuiposti imwendee Happy. Akiwa katika mawazo mengi, anamwaza mpenzi wake Patrick na maisha anayoishi gerezani. Mara mlango wa chumba chake unagongwa. Kwa uvivu Happy aliinuka na kwenda kufungua mlango. Alikuwa ni mtumishi wa chuo aliyekuwa na bahasha mkononi. Alimkabidhi Happy barua ile, kisha akaondoka. Happy aliitazama ile barua kwa wasiwasi sana. Alitazama muhuri ulikuwa ni wa Tanzania. Mwandiko juu wa bahasha hakufahamu ulikuwa ni wa nani. Kwa muda wa miezi miwili sasa amekuwa akiandika barua mfululizo kwa Patrick kupitia wazazi wake bila kupata majibu. Hii ilimpa wasiwasi mkubwa sana. Aliumia sana kila alipofikiria Patrick atakuwa katika hali gani. Happy alijutia uamuzi wake wa kwenda Marekani na kumwacha Patrick peke yake gerezani. Alijiuliza maswali mengi juu ya ukimya huo uliotokea ghafla. Taratibu Happy alikaa kitandani.
Alifungua ile barua na kuanza kuisoma kwa makini sana. Msikilizaji, je, nini kitatokea? Happy barua imemfikia. Barua ni ya uongo iliyotoka kwa Vero, ila barua original iliyoandikwa na Patrick ili Vero aitume, Vero aliichana. Kisha Vero ameandika barua yake, ni barua kali kweli kweli. Sasa ile barua ina taarifa juu ya kifo cha Patrick. Barua imemfikia muhusika Happy. Itakuwaje? Ndo